Tuanze Young Africans ambao walicheza mechi yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na katika mchezo ule Young Africans akawaduaza wengi licha ya kwamba walitanguliwa kwa mkwaju wa penalty, lakini matokeo yakaenda kupinduka na Young Africans wakaipindua meza ile kibabe kabisa, kwa ile ile kauli mbiu yao gusa achia twende kwao, na wakaondoka na alama tatu muhimu.
Twende kwao. Yeah.
Kwanza tuanze na mchezo wenyewe kwa ujumla, ilikuwa ni mechi ya namna gani? Wapi Young Africans walipatia sana, lakini wapi TP Mazembe walidebweda?
Kwa mechi ya klabu bingwa ya Young Africa dhidi ya TP Mazembe kwenye ardhi ya Benjamin Mkapa, ilikuwa ni mechi ya do or die kwa timu zote mbili, kwa sababu hata one day before game kwenye press yao kocha wa TP Mazembe alikuwa yuko overconfident sana, pamoja na mchezaji aliyowakilisha wachezaji wenzio akisema kwamba mechi ya kesho itakuwa ni sherehe, akiwahitaji wananchi mashabiki waende kusherehekea pamoja, akimaanisha kwamba yeye tayari ana uhakika wa kwenda kushinda. Vile vile kwa Young Africa kwao ilikuwa ni mechi ya umuhimu sana wao kupata pointi tatu. Ndio maana tunaona hata hali ambayo mashabiki walikuwa nayo, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, tukiangalia zile dakika 90 penati ilivyotokea, kwanza uwanja ulikuwa kimya kwa muda. Ilikuwa ni penati sahihi kabisa. Mtu wa mwisho alikuwa ni Boka, ameenda kucheza miguu. Baada ya wao kupata ile penati TP Mazembe, mashabiki wa Yanga walionyesha yani ile nguvu ya mchezaji wa 12 uwanjani ilionekana ile siku. Walisimama na kuwasupport wachezaji wao kwamba hapo ni mwanzo na zilikuwa ni dakika za awali, wakiwa na matumaini sana. Tunaona game approach ya mwalimu, mtu aliokuwa anapika magoli ilikuwa ni Prince Dube. Though watu wengi baada ya mechi walikuwa wanamuongelea Clement Mzize kwa sababu ya yale magoli, lakini tunaangalia nafasi zilizotengenezwa pale mbele sana. Tukiangalia pacha namba 9 namba 10 ambao tunamuongelea Clement Mzize pamoja na Aziz Ki ambaye ilikuwa ni second striker, lakini Dube alikuwa ni mpishi mzuri sana kwenye ile mechi. Alitengeneza takribani pasi za goli 6 kuelekea golini, ambazo katika hizo 6, 4 zote zilimkuta Aziz Ki, lakini alishindwa kuzitengeneza kuwa goli kutokana na uharaka na kutofanya chaguo sahihi ya upigaji pasi wake. Kwa kocha Ramovic aliamua kuimaliza mechi kwa staili ile. Tunaona kipindi cha pili aliamua kwenda kucheza na double strikers ambayo ilikuwa inawapa wakati mgumu sana mabeki wa TP Mazembe, na baada ya TP Yanga kurudisha goli, tunaona kabisa aina ya uchezaji wa TP Mazembe ni kama walikuwa wanaforce kuifungua backline ya Young Africa, lakini kila wakijaribu kwenda tunaona kabisa Ausha alikuwa ni mtu wa kwanza kuclear mashambulizi, kisha anakuja kupata support ya fullback wake. Kwa hiyo kocha Ramovic aliua mechi kibabe sana. Yeah.
TV3. TV3. Game on.